Ahlan wa sahlan, marhaban bikum ayuha al-islam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa wakati mwingine tunakutana tena katika tafsiri ya ndoto. Naam, leo tutaangalia tafsiri ya ndoto mbalimbali ambazo tunazipata katika usingizi, kujua maana yake japo kwa ufupi, ili tusaidie katika kuzifata na kuzifasiri ndoto na kuelewa maana yake na kujua nini cha kufanya baada ya kuota. Kwa uchache kabisa tutaangalia vitu mbalimbali, na hapa tutaanza na pete. Pete, ikiwa mtu mkewe ni mjamzito kisha ameota amevaa pete ya dhahabu. Yaani ukiwa na mke mjamzito lakini ukaota umevaa pete ya dhahabu, basi hiyo inamaanisha kwamba utapata mtoto wa kiume. Vipi utapata mtoto wa kiume kwa kuvaa pete ya dhahabu katika ndoto yako? Basi hiyo ndio tafsiri kwa kifupi ya ndoto ya pete. Nimegusia kidogo na tunaingia katika, tutamwangalia nge. Nge katika ndoto anawakilisha ziki, ishu ya kusikitisha, pia msengenyaji. Nge katika ndoto anawakilisha msengenyaji na adui kutoka ndani ya familia. Hivyo ukimwota nge, elewa kwamba utaletewa maana hiyo ya msengenyaji, adui ambaye yupo ndani ya familia, basi ndio utakuwa unataarifiwa namna hiyo. Naam, kwa haraka haraka pia tizame matofali. Matofali haya, matofali ya kujengea nyumba katika ndoto ukiyaota nini maana yake? Matofali katika ndoto yanawakilisha pesa za halali. Ukiota matofali kama matofali, basi yanawakilisha pesa za halali. Lakini kama yakija kuleta kwenye upande wa tafsiri ya mtoto, basi yanawakilisha kuharibika kwa mimba. Ikiwa umeota matofali yamehusisha na mtoto katika hayo matofali, basi hata tafsiri ya kuharibika kwa mimba, ama naweza kuleta tafsiri ya kufa kwa mtoto katika umri mdogo. Naam, hiyo haraka haraka ni tafsiri ya matofali. Ukiota matofali basi anawakilisha pesa za halali, lakini ukiota matofali ikiwemo na mtoto mdogo, maana yake kwamba kuharibika kwa mimba ama kufariki mtoto katika umri mdogo. Na tukija tukiangalia tafsiri ya ndoto ya mke, kifo cha mke katika ndoto. Ukimwota mke wako amefariki katika ndoto, basi hiyo inamaanisha kuwa ndio mwisho wa maisha ya furaha kwa mwotaji. Mwisho wa maisha ya furaha kwa mwotaji ikiwa umemwota mke wako amefariki. Hivyo basi ikitokea ndoto hiyo, jitahidi kumwomba Mwenyezi Mungu akuepushe na shari ya ndoto hiyo na akupe heri yake kama ipo, ili uweze kunusurika na hayo, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndio tunayemtegemea, ndio tunayemuomba. Anaweza akabadilisha mambo kutokana na dua utakazomuomba. Tukija tukiyatizama maji katika ndoto, yanawakilisha maisha yenye furaha, pesa, ustawi, kutanuka kwa biashara ya mtu, kuongezeka kwa mshahara, au inaweza kumaanisha ndoa. Maji yana baraka nyingi, maji muhimu zaidi katika maisha ya mwanadamu, na ndio katika ndoto pia ukiota basi itakuwa inaleta maana hiyo. Hiyo basi tukiangalia kwa haraka haraka tafsiri ya ndoto nyingine, angalia kuku katika ndoto. Ukiwa katika usingizi wako umemwota kuku, basi anawakilisha ni mwanamke wa nyumba. Kuku katika ndoto anawakilisha mwanamke wa nyumba au mwanamke anayewatunza mayatima na kuwaombea misaada kwa ajili yao, au inaweza kuwakilisha mtumishi. Kama mtu ataona kuku wengi katika nyumba yake, inamaanisha mali au kuongezeka kwa watu. Vifaranga katika ndoto anawakilisha kitu ambacho kitaboreka kwa haraka kutokana na matokeo yake bila kutumia nguvu nyingi na kwa wepesi kabisa. Ikiwa kifaranga kimoja kitaashiria kupotea kwa mtoto. Ikiwa umekiota kifaranga kimoja, tofauti na ukiwa umeota vifaranga vingi. Kifaranga kimoja kinaleta tafsiri mbaya ya kupotea kwa mtoto, lakini vifaranga vingi vinaleta tafsiri ya kuboreka kwa maisha na kuleta matokeo ya haraka tena kwa wepesi. Hiyo ndio haraka haraka tafsiri ya ndoto ya kuku. Naam, tukiangalia tena tafsiri ya ndoto kwa haraka haraka, tafsiri ya ndoto ya Mate au makohozi. Kutema makohozi au damu katika ndoto inamaanisha kuwasema watu wengine vibaya. Yaani kwamba wewe mwotaji una tabia ya usengenyaji, una tabia ya kuwasema watu vibaya, na hivyo kama unapewa taarifa kwamba achana na hizo tabia, ni tabia mbovu, tabia mbaya. Hivyo basi ukiota hivyo unapaswa ujirekebishe, usisubiri mpaka ya kukute ya kukukuta. Naam, tukiuangalia mwezi. Mwezi katika ndoto unawakilisha mtawala mwadilifu, waziri wake mkuu, mwanachuoni mkubwa, mvulana anayependeza lakini ni jeuri au mwongo. Hiyo haraka haraka ni tafsiri ya mwezi. Naam, lakini katika usingizi wako ukiota kwamba unachinja, nini maana yake? Kuchinja inamaanisha dhulma. Kumua mtu katika ndoto pia inamaanisha kupata nafuu kutokana na huzuni. Katika ndoto ukiota unamuua mtu ni kupata nafuu kutokana na huzuni, mateso na kadhalika. Hivyo hiyo ni tafsiri ya kuchinja katika ndoto. Ila kupigana ama kupambana, kugombana katika ndoto inamaanisha udanganyifu ama usaliti. Pia inaweza kuwa ni upotoshaji au hila. Lakini pia kupambana kwa nafasi nyingine pia inamaanisha mfumuko wa bei na kupanda kwa bei ya vyakula. Naam, hiyo ndio tafsiri ya ndoto ya kuchinja pamoja na kupigana. Lakini katika ndoto yako ukimwota mwanamke itakuwa nakuletea maana kama ifuatavyo. Mwanamke mnene katika ndoto anawakilisha mwaka wa mafanikio. Kumwona mwanamke usiyemjua katika ndoto ina mwelekeo bora zaidi kuliko mwanamke unayemjua. Mwanamke kijana katika ndoto anawakilisha uadui. Mwanamke kikongwe ama mzee katika ndoto anawakilisha dunia. Kama mtu anamuona mke wake anafanana kama mwanaume katika ndoto, basi hapo inawakilisha babu yake au inaweza kuwakilisha ustawi wa familia. Na kama mtu akiota amebebwa na mke wake katika ndoto, inamaanisha kwamba anaweza kuwa mgonjwa au labda anaweza kuwa tajiri. Yote yanawezekana. Hivyo ni tafsiri ya ndoto ya mwanamke. Naam, kwa kumalizia, tutaangalia kutembea kwa ulemavu katika ndoto. Ulemavu maana yake ni kwamba unaficha neema ya Mwenyezi Mungu na baraka kwa sababu ya uchoyo. Yaani wewe ni mtu mwenye kipato, ni mtu mwenye neema, umejaliwa, lakini kutokana na uchoyo basi wewe ni mfichaji wa neema. Hivyo unaweza ukawa unajijua ama unahisi tu kwamba uko hivyo, lakini ukweli utakuja hapo hapo utakapoletewa taarifa katika ndoto yako. Au kujifanya maskini wakati kwa kweli ni mtu tajiri, au ukidai kuwa unahitaji wakati madai yake ni ya uongo. Au inaweza kumaanisha ujanja, udanganyifu na utapeli. Hiyo ni kutembea kwa ulemavu. Tafsiri ya ndoto, ukiota unatembea kwa ulemavu, unatembea kama mlemavu, basi tafsiri yake ni hiyo. Na mwisho kabisa, kwa kumalizia ama kwa nyongeza, nitaiweka tafsiri ya ndoto ili hapa muweze kuisikia. Nitawekea tafsiri ya ndoto ya kula mchanga katika ndoto ni ishara ya kupata mali au kuwa na uwezo wa kifedha. Ukiota unakula mchanga katika ndoto, basi maana yake ni kupata mali ama kuwa na uwezo mkubwa wa kifedha. Lakini pia ndoto ya choo kichafu kilichojaa ni dalili ya kumzuia mume, kwa mwanamke ni kumzuia mume wake kutumia pesa vibaya, au inaashiria kwako uwe ni mtiifu na kumsaidia mume wako. Ikiwa mwanamke ataota choo kichafu kilichojaa ni dalili ya kuwa na uwezo wa kuweza kudhibiti matumizi mabaya ya pesa kwa mumeo. Hivyo ndivyo tafsiri Za ndoto mbalimbali nilizozipitia kwa ufupi, walau umepata moja mbili ambazo ikitokea umeota wewe ama ndugu yako ama jamaa yako, basi ni rahisi kufahamu na kuelewa nini ujumbe gani unapatiwa ama taarifa gani unafikishiwa. Hivyo ni kushukuru kwa kusikiliza na usiache kusubscribe, pia uangalie tafsiri za ndoto zinazofuata na ndoto zilizopo. Asante.